Hajadanganya.
God will never lie.
Mungu hatadanganya.
At the cross, he carried all our infirmities.
Ile msalaba alibeba kwa ajili ya masikitiko zetu.
What he carried
Kile alichobeba
has no place in your life.
haina sehemu katika maisha yako.
What he died for
Kile aliyekufia haina sehemu kwa maisha yako.
has no place in your life. From today, you'll receive miracle money.
Kuanzia leo utapokea neema ya pesa ama miujiza ya pesa.
The Lord will connect you to people
Mungu atakuunganisha na watu
that will be a blessing to you.
ambao watafanyika baraka kwako.
I don't know you.
Mimi sikujui, hajakutana nawe,
I've never met you. But the Lord says,
lakini Mungu anasema
it is your time to rise and shine.
ni wakati wako wa kuinuka na kuangaza.
I speak with authority from heaven.
Natangaza kwa mamlaka ya mbingu,
If you believe it,
kama unaiamini,
if you believe it, you will take it.
kama unaiamini utaipokea.
If you do not believe, you will not.
Kama hautaiamini hautaipokea.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a time I stood on my pulpit back in Uganda.
Kuna wakati alisimama katika madhabahu yake kule Uganda na akamwambia watu, kutoka leo
I told people, from today, you receive miracle money.
utapokea miujiza ya kifedha.
3 people went back home,
Watu watatu wakarejea nyumbani.
got surprise messages even from up to now.
Mungu akawasangaza na ujumbe mpaka leo.
They don't know who sent the money.
Hawajajua waliowatumia fedha.
There are more than 6 times I received money on my account.
Ni zaidi ya mara 6 amepokea pesa kwenye benki lake,
Even up to now, I don't know who sent money.
na hata mpaka sasa hajaweza kujua waliotuma hizo fedha.
It is the grace I release unto you.
Ndiyo neema anawachilia juu yenu.
You have struggled to pay rent,
Umeng'ang'ana kulipa kodi ya nyumba,
struggled to pay your bills.
umeng'ang'ana kulipa bili zako,
May the Lord surprise you.
Mungu akusangaze.
His name is Yahweh. His name is Yahweh. He's a miracle working God.
Working God, your name is Yahweh.
His name is Yahweh. His name is
Yahweh.
Sholololo.
Name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Your name.
We had the greatest worship night in Jinja City.
Wamekuwa na ibada ya maabudu kule Jinja,
It was in January.
ambao ilikuwa ni mwezi wa kwanza.
How many of you know Jinja?
Wangapi wenu wanajua kule Jinja?
You know Jinja.
Kama unajua Jinja.
God spoke to me in January.
Mungu alinena pamoja naye mwezi wa kwanza.
It was in November. Sorry, November last year.
November, ilikuwa November last year, mwezi wa 10 last year.
He spoke to me to hold a great worship night in Jinja.
Mungu alimuelekeza akaweze kufanya mkutano mkubwa ya maabudu kule.
And when I told the people in church, they could not believe it.
Wakati alimwambia washirika kanisani hawakuiamini.
Jinja is one of the greatest cities in Uganda.
Jinja ni miji mkuu kutoka kule Uganda.
Then the Lord told me, in this worship night,
Naye Mungu akamwelekeza kwamba kwa hiyo kongamano mkubwa ya maabudu
the Lord will do mighty and mighty things.
Mungu atafanya mambo makubwa na makubwa sana.
Now, God is not a liar.
Naye Mungu sio muongo.
God brought many, many people.
Mungu akaleta watu wengi wengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
But I want to tell you, when God speaks, he will accomplish.
Nataka nikuambie, Mungu anaponena atakamilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a girl
Kuna msichana ambaye alikuja katika kongamano ya maabudu ya usiku, hakuweza kumwombea.
who came in the worship night. I didn't even pray for her. This girl had got a connection with the white.
Huyo msichana alipata upatanisho pamoja na wazungu.
The white had proposed to her to marry her.
Naye mzungu alikuwa ameongea naye akitaka kumuoa ama alimchumbia.
But Satan is there to steal, kill, and destroy.
Lakini kwa kuwa Satani ako pale kuiba, kuharibu na kuua.
After the man proposed it to her,
Wakati ule mwanaume aliweza kumchumbia,
now the devil was trying to steal her destiny.
naye Shetani alikuwa anajaribu kuiba tima yake
For more than 6 months,
zaidi ya miezi 6.
the white stopped talking to her.
Naye yule mzungu akawacha kunena pamoja naye.
The devil is trying to steal
Shetani alikuwa anajaribu kuiba
the connection,
uunganisho ama upatanisho yao ya hatima ya maisha yake.
the destiny. Hallelujah.
Haleluya.
Now there are people here, the devil is trying to steal, kill, and destroy your destiny.
Kuna watu hapa shetani anajaribu kuua, kuharibu hatima yao.
It is good you've come to this altar.
Lakini ashukuriwe umekuja katika madhabahu haya.
Your destiny will be established today.
Maana hatima yako itakamilishwa siku ya leo.
Your husband is established
Mume wako atamarishwa kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. When she came to the worship night,
Wakati alikuja katika kongamano ya maabudu, haleluya,
hallelujah, her prayer was,
maneno ya maombi yake,
Lord, make this man write to me again.
Mungu rejesha huyu mtu kwangu tena.
This man could not write for 6 months.
Huyu mtu angeandika angemtumia ujumbe kwa miezi 6,
He could not even text.
angeweza kutuma ujumbe.
Hallelujah.
Haleluya.
But after the worship night,
Lakini baada ya kongamano ya maabudu
I declared as a man of God,
alitangaza kama mtumishi wa Mungu na akasema,
and I said, some of you, the devil is trying to steal your destiny,
wengine wenu shetani anajaribu kuiba hatima yenu,
but you'll receive surprise messages this morning.
lakini utapokea ujumbe ya mshangao usiku.
Surprisingly, this girl goes back.
Cha kushangaza, yule binti akarejea nyuma.
That very morning,
Hiyo asubuhi hiyo
she receives a message.
akapokea ujumbe
I am coming to Uganda.
Uganda.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord released her destiny.
Naye Mungu akawachilia hatima yake.
We are going to enjoy her wedding soon. We are going to enjoy.
Wanaenda kusherekea harusi yake hivi karibuni.
Hallelujah.
Haleluya.
When we speak of Jesus, the power of God,
Wakati tunaongea kuhusu Yesu na nguvu za Mungu,
he has the power to release destinies that have been stolen.
ako na uwezo wa kuachilia hatima ya watu.
Hallelujah. He has power to release destinies.
Haleluya. Ako na uwezo wa kuachilia hatima ya watu.
Satan came to steal, kill, and destroy.
Shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua,
But Christ came that we may have life,
lakini Yesu akaja ili tuwe na uzima, naye tuwe na uzima teletele.
that we may have it in abundance. May you receive abundance in Jesus' name.
Pokea utele wa uzima,
Receive abundance.
pokea kwa utele,
You will never lack money.
hautakosa hela.
Every good thing will be in your life.
Chochote kizuri kitakuwa kwa maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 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 You will see God.
Utamuona Mungu, utamuona Mungu.
You will see God. Some of you today, how many of you want God to visit you today? Today, not tomorrow.
Wangapi wanataka Mungu awatembelee leo?
Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
How many of you want a visitation today?
Wangapi wenu wanataka utembeleo siku ya leo?
Today, not tomorrow, today.
Leo sio kesho, leo.
Raise up your hand and say, Lord,
Inua mikono yako na useme, Bwana,
I await for your visitation today.
nimengojea utembeleo wako siku ya leo.
Visit me, Lord.
Nitembelee Bwana.
The Bible says in John 11:40,
Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 40, je, sikukwambia kama utaamini utaona utukufu wa Mungu?
did I not tell you? If you would believe, you would see the glory of God. Read for me, John 11:40.
John 11:40.
What does it say? What does it say? Quickly.
John 11:40.
Uh-huh.
Sorry, I'm coming. The Bible says, Jesus said unto her, said, I not and I say unto thee that if thou will believe, thou shalt see the glory of God.
Read in Kiswahili. Uh-huh.
Kiswahili inasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Hallelujah. Raise up your hands and say, I believe it.
I believe it.
The Bible says Jesus told them, told her,
Biblia inasema ya kwamba na Yesu akamwambia, je, sikukwambia
did I not tell you? If you would believe,
kama utaiamini utaiona?
you would see. Some of us, it is belief. We do not believe.
Wengine wetu tunaiamini.
The prophet has spoken a lot unto you.
Nabii ameongea mengi juu yako,
However much I speak a lot,
Naye ameweza kunena mengi.
Some of you do not believe.
Wengine wenu hamjaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you do not believe.
Wengine wenu hamjaamini.
I spoke something into your life, young lady.
Aliongea kitu juu ya maisha yako, ewe binti.
This beautiful lady. I spoke something about you last year.
Huyu binti mrembo alinena kitu juu yako.
Last year. Do you remember it?
Je, unaikumbuka?
Do you remember what I spoke in your life?
Je, unakumbuka alichonena juu ya maisha yako?
No.
Is not remembering.
You don't remember. Not this one. Oh, sorry. They look alike. Sorry. Did I speak something into your life?
Yeah.
Did you receive it?
Je, uliipokea kile alinena juu ya maisha yako?
Do you remember it?
Not all.
It is not all, but partially.
Yeah.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
It is just the beginning.
Ni mwanzo.
It is just the beginning.
Ni mwanzo tu.
The Lord is working.
Mungu anaifanya kazi.
The Lord is working.
Mungu anaifanya kazi.
When he starts, he will accomplish.
Akianza ataikamilisha.
Do you believe he will accomplish?
Je, unaamini ataikamilisha?
You believe it. Receive it in Jesus' name.
Umeamini, uipokee kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Raise up your hands and say, from today,
Inua mikono yako na useme kuanzia leo maisha yangu itabadilika.
my life will change. Speak it with power. From today, my life will change.
Sema kwa nguvu, kuanzia leo maisha yangu itabadilika.
My life will change.
Maisha yangu itabadilika.
My finances will increase. My finances will increase.
Utajiri yangu utaongezeka.
It is the beginning of new opportunities in my life.
Ni mwanzo wa mabadiliko katika maisha yangu.
Nations will open.
Mataifa itafunguka.
Nations will open and come to me.
Mataifa yatafunguka na kuja kwangu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Now you are going to receive it when I say you receive. Raise up your hands and say, you will never beg for bread.
Unaenda kuipokea akitangaza upokee. Inua mikono yako.
Yes, I receive.
Hutaomba mkate, sema ndiyo napokea.
You say, yes, I receive.
Ndiyo napokea.
Your children will never beg for bread.
Watoto wako hataomba mkate.
Your children will never suffer.
Watoto wako hawatateseka.
In Jesus' mighty name,
Kwa jina la Yesu Kristo utapokea miujiza ya fedha.
you receive miracle money. The Lord will open doors for you.
Mungu atafungua milango kwa ajili yako.
You say, yes, I receive it.
Unasema ndiyo naipokea.
The Lord will take you to nations.
Mungu atakupeleka mataifa.
The Lord will open finances that you've never held in your hands.
Mungu atafungua fedha ambayo hujashika kwa mkono wako.
In Jesus' mighty name,
Kwa jina la Yesu Kristo,
I receive a new anointing in my ministry.
ninapokea mafuta mpya juu yangu.
If you are a choir member, you are an intercessor, receive the fire of God.
Kama wewe ni maabudio, wewe ni mwombezi, pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Receive the fire of God.
Pokea moto wa Mungu.
Receive the fire of God.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Receive the mantle of God.
Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
That which has been holding you back, I speak against it in Jesus' mighty name.
Chochote imekuwa ikikufuruta nyuma, ninaongea kinyume nayo kwa jina la Yesu.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
You receive it now.
Pokea sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You receive new fire.
Pokea moto mpya.
You receive new fire.
Pokea moto mpya.
Shalalala. Don't look. Raise up your hands.
Inueni mikono yenu.
Rapashokatalapa.
Alekato.
Some of you receive new fire.
Wengine wenu mnapokea moto mpya.
New fire, new power.
Moto mpya, nguvu mpya.
You receive it in your ministry.
Pokea kwa huduma yako.
You receive it.
Unaipokea.
Rapashakatalama. Receive it now.
Pokea sasa.
The two hands I saw was a special anointing from heaven.
Mikono miwili niliyoona ilikuwa ni mafuta spesiali juu yako.
Rapashokata, you receive it.
Kwa jina la Yesu.
From head to toe.
Kutoka kwa kichwa kwa miguu.
From head to toe.
Kutoka kwa kichwa kwenda miguu yako.
You receive it.
Unaipokea.
Your words are transfigured.
Maneno yako yanabadilika.
From today, your words will speak life.
Kuanzia leo maneno yako yataongea uzima.
Your words will speak life.
Maneno yako yataongea uhai.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Receive it.
Pokea.
Maraproshikatalama.
Shola la la la, sholama.
Yes.
Shola bro, shala bro, shilama. Shola katala.
Yes.
There is a special grace upon your life.
Kuna neema ya kipekee juu ya maisha yako.
The Lord will use you mightily.
Mungu atakutumikia kwa ukubwa.
Out of your belly shall flow
Kutoka kilindi cha moyo wako kitafurika
rivers of living water.
kisima cha maji ya uhai.
Out of your belly shall flow
Kutoka kilindi cha moyo wako
rivers of living water.
kitafurika vijito vya maji.
The Lord transfigures your voice.
Mungu atengeneze sauti yako.
You will worship
Utaabudu na viwete vitatembea.
and the lame will walk. You will worship and the blind will see.
Utaabudu na vipofu wataona.
The blind will see.
Vipofu wataona,
Thus says the Lord.
asema Bwana.
You receive a special grace today.
Pokea neema ya kipekee leo
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Kenya will celebrate you.
Kenya itakushangilia.
Kenya will celebrate you.
Kenya itakufurahia.
I speak it as a man of God.
Naisema kama mtu wa Mungu.
Many will come and bow at your feet.
Watu wengi watakuja na watainama miguuni pako.
But this is what the Lord says.
Lakini hili ndio Bwana anayosema.
This will be determined by this altar.
Itategemea na hili madhabahu.
Be obedient.
Kuwa mwaminifu,
Be submissive.
kuwa mtiifu,
Because you receive it from this altar.
maana utaipokea kutoka kwa madhabahu haya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes.
I see tears coming out of your eyes.
Naona machozi yakitoka ndani yako.
You are someone special.
Wewe ni mtu wa dhamana.
I want to say it once again.
Nataka niseme tena.
You are someone special.
Wewe ni mtu wa dhamana.
You receive a special grace today.
Pokea neema ya kipekee siku ya leo.
May the Lord establish it from today.
Mungu akaweze kuyakamilisha kuanzia siku ya leo.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea. Kwa jina la Yesu.
You receive it now.
Unaipokea sasa.
The power of God sets you apart.
Nguvu za Mungu ikutege.
Receive it.
Pokea.
It is heavy,
Na ni mzito
causing tears to come out of your eyes.
ambayo inasababisha chozi kutoka kwa macho yako.
When he begins, he will accomplish.
Akianza ataikamilisha.
I speak it as a man of God.
Ninaitangaza kama mtumishi wa Mungu.
The Lord will use you mightily.
Mungu atakutumia kwa ukuu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You lay hands on the sick and they will be healed.
Utawekelea wagonjwa mkono, watapokea uponyaji.
The Lord will set you apart.
Mungu atakutega kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
I speak life into your bones.
Ninatangaza uzima juu ya mfupa zako.
I speak life into your blood.
Ninatangaza uzima juu ya damu yako.
Every infirmity in your blood,
Kila magonjwa ndani ya damu yako ninaongea kinyume na sasa.
I speak against it now. In the name of Jesus, may you receive life.
Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima.
Receive it in abundance.
Pokea kwa wingi kwa jina la Yesu.
Receive it in abundance.
Pokea kwa wingi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You will enjoy life
Utafurahia maisha ndani ya Yesu.
in Christ. The Lord takes away every sorrow.
Mungu atoe kila huzuni.
Every sorrow is taken away.
Kila huzuni inatolewa.
Every bondage, every slavery.
Kila utumwa inaondolewa.
The Lord takes it away now.
Mungu anaziondoa sasa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You have a lot of questions in your mind.
Una maswali mengi juu ya kichwa chako.
There are many, but the Lord will answer them tonight.
Ni mingi, lakini Mungu atasijibu siku wa leo.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Lord will answer all your questions.
Mungu atajibu maswali yako yote.
You have been doubting God.
Umekuwa ukimshuku Mungu.
Oh Lord, my God.
Oh Mungu wangu.
May you answer all her questions.
Jibu maswali yake yote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lord, I bless you
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu.
for this woman. You who started a great work in her,
Wewe ambao ulianza kazi kubwa ndani yake,
may you accomplish it.
kamilisha.
Lord, I pray.
Mungu ninaomba.
Lord, I pray.
Mungu ninaomba.
Lord, I pray.
Mungu ninaomba.
Fight for her.
Mpiganie.
Encourage her.
Mtie moyo.
There are battles she cannot fight.
Kuna vita hawezi akajipigania.
That battle in her life is yours.
Vita ambayo ni ya maisha yake ni yako.
The Lord will fight that battle.
Mungu atapigana hizo vita.
The Lord will fight for you.
Mungu atapigana kwa ajili yako.
And you will hold your peace.
Nawe utashikilia imani yako.
You will experience peace
Utajua, utapokea amani
that surpasses all understanding.
ambayo ni zaidi ya ufahamu za wanadamu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord is the answer.
Mungu ndiyo jibu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Can I pray for you?
Je, naweza nikakuombea?
Look unto my eyes. Of mighty, worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
Oh, look into my eyes.
Angalia macho yake.
Holy Lord,
Holy
are you Lord God?
are you, Lord God Almighty.
Oh,
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb.
you are holy Lord.
You are holy,
Holy Lord,
holy
are you Lord God?
are you, Lord God Almighty.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb.
You are holy Lord.
You are holy, holy
Are you Lord God?
are you, Lord God Almighty.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb.
It is the last time you are crying.
Ni mara ya mwisho unalia.
I feel the pain you are going through.
Anahisi machozi ama mateso unayopitia.
The Lord says
Bwana anasema
it is the end of your tears.
ni mwisho wa machozi yako.
May the Lord make you laugh.
Mungu afanye ukacheke.
May the Lord take away every sorrow. Are you married?
Mungu aondoe kila uchungu.
No.
She's not married.
You have got many disappointments. Yes.
Umevunjwa moyo kwa mara mingi.
You have been disappointed many times.
Umevunjika moyo kwa mara mingi.
This time round,
Lakini kwa wakati huu
the Lord appoints you. He takes away the disappointments.
anaondoa kila kuvunjika moyo.
He appoints a great person for you.
Ametegua mtu mkubwa kwa ajili yako.
Receive it in the name of Jesus.
Umpokee kwa jina la Yesu.
Holy, Holy Lord,
Holy
are you Lord God?
are you Lord God
Almighty.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb.
Holy Lord,
Holy
are you Lord God?
are you Lord
God
Almighty.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
Do you have children?
Una watoto?
Worthy.
Do you have children?
Una watoto? Yes, no.
How many?
He doesn't have any.
You don't have children.
Yes.
You were deceiving the spirit. I saw it. You don't have children.
Ameona ndani ya roho kuwa huna watoto.
Oh Lord, my God.
Baba Mungu wangu,
How old are you?
una miaka ngapi?
Who knows this?
Nani anajua binti huyu?
Does she have children? How many?
Ako na watoto?
Two
Two. Where are they?
Wako wapi?
at home.
At home. Okay. Raise up your hands. Lord my God,
Baba Mungu wangu,
I want to pray for healing.
nataka niombe kwa ajili ya uponyaji.
Your divine intervention.
Uponyaji wako wa kiroho.
Lord my God, you went on doing good,
Mungu Baba yangu, Mungu utamtenda mema.
healing the sick,
Unaponya wagonjwa, ukiinua wafu,
raising the dead, raising the crippled.
ukiinua na viwete.
I pray for her children.
Naombea watoto wake.
Lord my God, I pray for that curse, against that curse.
Mungu Baba yangu, ninafunja hiyo lahana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that curse is broken now, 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 in the name of Jesus.
Hiyo lahana inavunjika sasa, sasa kwa jina la Yesu.
That curse is broken.
Hiyo lahana inavunjika ambayo imekuwa ikifuata watoto wako, inafuata maisha yako kwa jina la Yesu.
It has been following your children, following your life, in the name of Jesus. In the name of Jesus, be set free.
Kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa.
Be set free. I speak against it.
Naongea kinyume naye
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Your life will change.
Maisha yako itabadilika.
Your life will never remain the same.
Maisha yako hayatabakia vile tena.
Every altar that has been claiming your life,
Kila madhabahu yamekuwa yakidai maisha yako, ninaongea kinyume nao,
I speak against it. That has been claiming your children,
ambayo imekuwa ikitesa watoto wako, ninainuka kinyume nao kwa jina la Yesu.
I speak against it. In the name of Jesus. From today, you will see God.
Kuanzia leo utamuona Mungu, utamuona Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You will see God. In Jesus' name. In Jesus' name. You are sick? What is the problem?
Naumwa na kifua,
He has a chest problem.
alafu nikikunywa maji naumwa na
Is it paining even right now? Raise up your hands. My Father, my Father,
Baba yangu, baba yangu,
thank you for this young man.
asante ni kwa ajili ya kijana huyu.
I pray for healing right now.
Ninaomba kwa ajili ya uponyaji sasa hivi, uponyaji wa haraka.
Instant healing. Send forth your word to heal
Umetuma neno lako kuliponya
and get him out of destruction.
na inawaponya na magonjwa yote,
So that people here will know.
ili watu hawa wajue,
People here will know
ili watu hapa wajue
that you sent me.
ya kwamba umenituma.
Lord, I pray for healing
Mungu, ninaomba kwa ajili ya uponyaji
in every part of his body,
kwa sehemu yote katika mwili wake,
every organ of his body.
katika viungo zote vya mwili wake,
May you be healed now.
uponye sasa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Say, I am healed. I am healed.
I am healed.
I am healed.
I am healed.
In Jesus' name.
Amen.
Do you still feel the pain? No. Clap for Jesus. Check yourself. I don't want to speak out of excitement. Check yourself. Then you come and testify. Amen. Clap for Jesus.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Young boy, come.
Kijana njoo.
Have you checked yourself?
Je, umejiangalia?
Check yourself where there has been pain.
Jiangalie ujihisi kama kuna maumivu.
Do you still have pain?
No.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. You go and sit.
Rudi ukaketi.
Pigie Mungu
Makofi.
makofi. Hallelujah.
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 Our time is fast spent.
Wakati wetu umeenda.
In just 2 minutes, I request you to stand up.
Ni kwa Kwa dakika 2 ningeomba muinuke.
Stand up on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
Every one of us.
Kila mtu.
The sacrifice on the altar will speak for you.
Dhabihu juu ya madhabahu itaongea juu yako.
Hallelujah. I know we've offered, we've done a lot since morning.
Kwa jua kwamba umepitia mengi asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I asked you a question.
Na kuuliza swali,
How many of you want God to visit you tonight?
wangapi wenu wanataka Mungu akawatembelee usiku wa leo?
Tonight, today.
Usiku wa leo na leo.
If you say, I want God to visit me today, raise up your hand.
Kama unataka Mungu akutembelee leo, inua mikono yako.
I want you to get in your pocket.
Nataka ukaingie kwa mifuko yako.
In your pocket.
Kwa mfuko yako.
Get something.
Tafuta kitu.
Get something. Get 1,000, get 100, get 500.
Tafuta 1,000, tafuta 500, hela yoyote ile.
And the Lord will speak for you. This altar will speak for you.
Naye Mungu wa madhabahu haya yatanena kwa ajili yako.
Do it quickly. I want to bless you.
Uifanye kwa haraka, anataka kukubariki.
I want to bless you. Come.
Anataka kukubariki kama uko.
Okay, let me now make it complicated.
Wacha awachanganyise zaidi.
Because a blessing is not cheap.
Maana baraka hichi.
Pastor, is it cheap?
No.
Do they know how much the price you've paid to be here?
Je, mnaelewa ile gharama ambayo amelipa ili tuwe hapa?
Every good life has a cost.
Kila maisha mazuri ina gharama.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I want 5 people with 1,000. Come.
Anataka watu watano walio na 1,000 waje.
If you have 1,000, either on M-Pesa,
Kama uko na 1,000 kwa simu lako njoo.
either cash, come, I bless you.
Ama kama uko nayo kwa mkono njoo akubariki.
Your life will never remain the same.
Maisha yako hayatasalia vile tena.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Come, I bless you.
Kuja akubariki. Anasema kama uko na dhabihu yako ama sadaka yako ya shilingi 1,000, kuja akubariki, maana anamalizia.
The time I come back here,
Wakati atakaporejea hapa,
you will see, you have a testimony to give.
utakuwa na ushuhuda ya kupeana.
I need 4 more people.
Anahitaji watu 4 wamesalia.
Young lady, come. Come. Yes, come. I need 2 more people. Come.
Anahitaji watu wawili wamesalia, njoo.
One more person.
Yamesalia mtu mmoja.
Amen. Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Now I want 10 people of 500. Come.
Naye anahitaji watu 10 wa shilingi 500 waje.
Come here. One more 9 people.
Njoo hapa. Imebakia watu 9 wa 500, kimbia tuokoe wakati.
The offering will speak for you.
Dhabihu litaongea kwa ajili yako.
The sacrifice will speak for you.
Dhabihu litaongea kwa niaba yako.
Those are 4. I need more 6.
Hao ni wanne, anahitaji wengine 6.
I need more 6.
Anahitaji wengine wa 6. Wengine watatu. Kama unakuja kwa shilingi yako 500, njoo kwa haraka.
How many are remaining? 2.
Ni wawili wamesalia wa 500.
I need more 2 people.
Anahitaji watu wawili.
Come and tap this blessing. Come. You come. Young lady, come. Yes, come. Don't mind, come. Even if you don't have money, come.
Usijali, njoo hata kama unakuja.
One more person.
Mtu mmoja amesalia.
Okay, if you have less, 100, 200, 300, 400, come. With anything you have, join.
Kama uko na kitu chochote kwenye mkono wako, fedha yoyote, unaweza ukajiunganika pamoja nao.
We have only 2 minutes to finish this.
Tumebakika tu dakika 2 ili tumalize. Kama uko na chochote tu, shika kwa mkono wako, njoo au achilie baraka. Uko pale unahitaji baraka, wakati anaombea watu na wakati anatia watu mafuta, na wewe akuguse. Shika kitu kwa mkono, njoo ili tukaweze kumaliza.
Please hurry up if you are coming. Hurry up. Let me begin with the ones with cash. Come.
Wacha anzie na wale wako nao kwa mkono, watangulie mbele.
If you have cash,
Kama umeshika dhabihu yako kwa mkono, kuja laini ya kwanza.
I want to hold May God bless you.
Mungu akubariki.
Bless you. You'll touch money.
Utagusa pesa kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Before the end of this year, the Lord will bless you financially.
Mungu atakubariki kifedha.
May the Lord bless your hands.
Mungu abariki mkono wako.
You will never beg for money.
Hautaomba pesa.
The Lord will wipe away every tear.
Mungu atavuta kila chozi.
May the Lord connect you
Mungu akusaidie,
to greater opportunities in Jesus' name.
akufungulie upatanisho mkubwa.
Let me have another one with cash.
Kama uko na hela yako kwa mkono, njoo kwa haraka.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord keep you.
Mungu akulinde.
Your children are blessed
Watoto wako wamebarikiwa kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. You will experience the peace of God in your family. In Jesus' name.
Utafurahia amani ya Bwana katika maisha yako.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord keep you.
Mungu akulinde.
May the goodness of the Lord follow you.
Neema ya Mungu na ikufuate kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. May the Lord fight for you
Mungu akupiganie
and keep you from the evil one.
na akulinde na waovu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord protect you.
Mungu akulinde kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. May the Lord bless you, Afande.
Mungu akubariki askari kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. The Lord will promote you.
Mungu ambaye alikupandisha,
In Jesus' name. May the Lord promote you.
Mungu akupandishe.
May the Lord keep you.
Mungu akulinde.
May the Lord bless you, Mama.
Mungu akubariki mama.
A special blessing from above will follow you.
Baraka isiyo ya kawaida kwa maisha yako itakufuata.
In Jesus' name. Another one with cash.
Yeyote aliye na pesa kwa mkono?
Hallelujah. Now, Prophet, do they know your number?
Amen.
Can they read your number? Okay, it is there.
The number is up there.
Tutumie pesa kwa
There is a till number.
Papa's number.
Maybe if you are there, still when you are standing here, we can lead this till. Enda pale kwenye till, alafu acha tukusomee.
Yes.
Kwani hii kiti kwa wapi? Haya, ninawasomea tatu. Inaenda pale kwa buy goods till number, weka
May the Lord bless you.
303 6972.
May the Lord bless you.
I repeat again, till number 303 6972.
May the Lord bless you. May the Lord bless you.
Saidia mama hapo.
May the Lord bless you.
Tunaanza tena 303 6972.
May the Lord bless you. May the Lord bless you.
God bless you.
May the Lord bless you. Amen. There is a special grace upon your life.
Yes, angalia hata balance. Amen. Mukama kumukisa.
May God bless you. You will testify.
Webare.
Mama, Mukama akuwe omukisa. Luganda olutegeera bulungi. Wajja kunoonya eno 100. Oba wafumbirwa eno. Wajja okukolera abaana. Now this is Luganda, you may not understand it. But I want to tell you, Mama,
You just jitie moyo.
the Lord will help your children.
Mungu atasaidia watoto wako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
It is time you see the goodness of the Lord.
Ni wakati ukaone wema wa Mungu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
May the Lord bless you all. My Randy's brother, this is my brother.
Huyu ni ndugu yake.
May the Lord bless you
Mungu ambariki
with the good service you've made.
kwa huduma fanya.
May the Lord bless you in Jesus' name.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, my son, the evangelist, has written so many books.
Kijana wake ameandika vitabu vingi.
This is called Vision. How many of you have a vision?
Hii inaitwa maono. Wangapi wako na maono?
If you have a vision and 5 years you want to be somewhere,
Kama uko na maono ya kwamba baada ya miaka 5 unataka kuwa mahali,
I am going to bless people with these books. They are not for sale.
anaenda kuwabariki na hizi vitabu, maana si ya kuuza.
You read this book,
Utaisoma kitabu hili,
it will direct you to your destiny, to your vision.
itakuelekeza katika tima ya maisha yako.
Let me have like 5, 10 people come. I bless you.
Anahitaji watu kama 10 waje wabarikiwe.
Come.
Kuja.
May the Lord establish your vision.
Mungu akamilishe ndoto zako ama maono yako. Mungu abariki maono yako.
God bless you as we wait for other books. There are more books coming. God bless you so much.
Mungu abariki zaidi.
I know there are testimonies that will come.
Najua kwamba kuna ushuhuda yatatokea.
Even if I've not prayed for you,
Hata kama hajakuombea,
the presence in this place is enough to change your life.
uwepo wa Mungu mahali hapa imetosha kubadilisha maisha yako.
The anointing in this place is enough to change you.
Mafuta katika nyumba hii imetosha kubadilisha maisha yako.
You'll experience change right from home to your workplace.
Utaelewa mabadiliko katika maisha yako na katika sehemu yako ya kazi.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Yeye ndiye mwandishi wa vitabu vingi. Utaisoma hizi vitabu,
It will guide you to your vision.
itakuelekeza katika maono yako. Kwa jina la Yesu.
It will introduce you to greatness.
Itakuongoza katika ukuu.
Where is your mother? Come. Where is your mother?
Mama yake yuko wapi?
Has she got a book?
Je, amepata kitabu mama yake?
Yes. No. Oh. Okay. We shall get for the PA. God bless you. We shall get you a book. God bless you, child of God. God bless every one of us. Prophet, God bless you.
Nabii, Mungu akubariki.
Amen.
God bless you.
Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri kama umebarikiwa.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Please, ladies and gentlemen, on your feet.
Wacha tukainuke katika miguu zetu.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I say it again, praise the living God.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Hebu nyosha mkono wako namna hii. Tell your neighbor, neighbor, Your life will never be the same again.
Inua mikono yako. Maisha yako hayatabakia kuwa vile tena.
God help me. Turn to your neighbor.
Mungu nisaidie.
Tell your neighbor, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani, maisha yako haita baki kuwa vile tena.
your life will never be the same again. You are forever blessed.
Milele umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Si kwa dakika moja tu mwambie Bwana asante kwa sababu ya ujumbe huu.
For 1 minute, just go before the Lord and thank God because of that message.
Mwambie Bwana asante kwa ujumbe. Mwambie tu, sema tu asante kwa ujumbe huo.
Just tell God thank you because of that message.
That word was mine. Makosha tapalados kadibada edamane dedea. That voice, that voice, that voice. Mala boshato labadia. That voice, that voice was mine.
Hiyo sauti, hiyo sauti ilikuwa yangu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, jina lako libarikiwe.
Blessed be your holy name. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Clap for Jesus in Jesus name.
Now, Father, we thank you and we bless your holy name.
Baba, tunakushukuru na tunalibariki jina lako.
Thank you because of this day that you have blessed us, O God,
Asante kwa ajili ya hii siku, maana umetubariki
so that we may hear your word.
ili tukasikia neno lako.
Thank you because of your oracle who has come all the way from Uganda.
Asante ni kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amekuja kutoka Uganda, amekuja kubariki Bwana.
And he has come to bless us, O God. We want to thank you.
Tunataka kushukuru, tunataka tubariki jina lako.
We want to bless your holy name. Thank you because of the life of men and women who has gathered here to hear your word.
Asante kwa ajili ya maisha ya wanaume na wanawake ambao wamesanyika hapa kusikia neno lako.
Father, we bless your holy name.
Baba, tunalibariki jina lako.
We know this visitation.
Tunajua hii utembeleo
It was a visitation which is a divine.
ilikuwa ni utembeleo ambao ni ya kiungu.
God Almighty, we pray, my Father, that there is a testimony, because from this meeting, oh God, there is an evidence.
Baba wa mbinguni, tunaomba Baba yetu ya kwamba kuna maushuhuda, maana kutokana na mkutano huu Mungu.